Kwake sauti zikimwambia kuhusu habari ya maombi, kuhusu habari upo katika hatari, lakini akawa haelewi, hana mwanga wa kujua nini hasa ambacho kinazungumzwa. Lakini kuna mtu aliweza kumfafanulia. Zipo sauti mtu ambazo unaweza ukawa unasikia, zingine zinaweza zikawa ni sauti mbaya, lakini nyingine zinaweza zikawa ni sauti nzuri. Lakini kwa maelezo yako hii inadhihirisha kwamba hizi ni sauti nzuri, ni sauti ambazo labda Mungu anasema na wewe, labda upate elimu zaidi nini hasa ambacho kinakuwa kinataka kwenye hizo sauti. Haya yote aliweza kutufahamisha Modesta siku ya jana. Nini kinachoendelea na Modesta anataka kutueleza nini? Basi karibu leo tusogee mbele zaidi. Mimi naitwa Veronica Frenki, tunao Airtel Tanzania ambao wanatupa nafasi siku njema ya leo. Na mambo mengi naweza nikazungumza kuhusu Airtel Tanzania kwa sababu mimi pia ni moja kati wa Tanzania ambao wanaitumia, ambao wanatumia mtandao wa Airtel, na sijawahi kujuta. Kila siku na enjoy kwenye kupiga simu, kwenye bando ndo usiseme huko, mimi na Peruzi wanafanyaga vitu vyangu faster faster kwa kupitia Airtel Tanzania. Lakini kwambie sasa hivi tumerahisishiwa, mambo yamekuwa faster faster zaidi ilivyokuwa kawaida. Tunasema hii ni kasi zaidi. Hii ni Airtel Super 4G ambayo ukiwa una download sasa hivi hakuna kuscratch, yani mzigo huo moja kwa moja umekamilika. Lakini pia hata katika masuala ya kuupload vitu faster, naamini hata wale ambao wanaingia kwenye social media, unapokuwa unacheki video hakuna kuscratch wala kustaki staki, ni moja kwa moja unazidi kuenjoy kwa sababu tunatumia Airtel Super 4G. Kuna wewe unaweza ukahamia Airtel Super 4G ukaondokana na kero zote za mambo ya kuscratch, mambo ya kustack. Kwenye Airtel Super 4G hakuna mambo hayo. Hii ndio Airtel Tanzania. Lakini nikukumbushe, na kama ukihamia Airtel na smartphone yako, kumbuka una ofa yako ya double data, na hii ni kwa miezi 6, na hii ni kila unaponunua bando la internet ambayo na yenyewe pia utaitumia kwa hii speed ya Super 4G. Na ukihamia 4G, ukinunua kile kifaa cha 4G Pocket Wi-Fi kipo madukani mpaka sasa hivi, kinauzwa shilingi 75,000 za Kitanzania. Una ofa yako ya GB 40 ambazo utazitumia kwa mwezi mzima, na raha zaidi ni kwa spidi ya Super 4G. Kwa hiyo una sababu ya kuweza kutumia Airtel Tanzania, una sababu ya kuhamia Airtel Super 4G. Na sasa hivi ukibadili line yako kwa 4G una ofa yako babu kubwa, una GB zako 7 ambazo ni bure. Hii ni zawadi kwako na utazitumia kwa spidi ya Super 4G. Karibu katika familia kubwa ya Airtel Tanzania. Unajua ukiwa na line ya Airtel Tanzania, haya sasa ndio manufaa yake, unaona. Na kuna mengi makubwa mazuri kutoka Airtel kila siku. Airtel the smartphone network. Ripoti ya leo inakujia kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Ijumaa kuanzia saa 12:15 jioni. Tunakuwa tunazungumza kuhusu maisha. Ni darasa ambalo unaweza ukajifunza kuhusu maisha kila siku na unaweza ukabadilisha mfumo wako wa maisha, yani automatic tu kabisa, kwa kupitia ripoti ya leo. Kumbuka haya ni maisha halisi ambayo ndugu zetu wanakuwa wanapitia nao wanayaleta kwetu, nasi tunayawakilisha kwako kwa njia ya simulizi. Unaweza ukatufuatilia pia katika mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukaingia pia kwenye YouTube channel zetu na kuweza kufuatilia na kushare na wengine wakajifunza. Ingia kwenye edigital, unaweza uka subscribe hapo na ukawa unapata hizi episode, au kwenye Veronicasimulizi alikadhalika ukawa unapata hizi episode na ukaendelea kujifunza kila inayoitwa leo. Ndugu yetu Modesta anashare nasi haya katika safari ya maisha yake. Modesta anasema imekuwa ni ngumu kumweleza mtu yoyote kuelewa. Nimekuwa napata changamoto kumweleza mtu, na hasa kuhusiana na kile ninachokisikia. Na labda kwa sababu nilikuwa namueleza kila mtu, basi yeyote nayemuona namueleza, pengine ndio maana nikaanza kuonekana kama naweza nikawa na matatizo ya akili. Lakini bado nilikuwa niko na mume wangu, na bado nilikuwa niko na familia yangu, na yote yanayotokea, hata mimi nilikuwa bado nipo katika mshangao, sikujua ni nini hasa. Modesta anasema naamini siko peke yangu katika ulimwengu au Tanzania hii ambao tumekuwa tukisikia sauti zenye maneno tofauti tofauti. Sijui kwa wenzangu kwa upande wao, lakini mimi sauti ilinipa shida na nikawa sitaki kuisikia kabisa.
Na ndoto ambazo nilikuwa nikiota ambazo zilianza kuleta mtafaruku katika familia, nilianza kuchukia na kutokutaka kujua chochote ambacho kiko mbele yetu. Kwa mfano, nawezaje kuota ajali na ikatokea ajali? Kwani mimi ni nani na hiki ni nini hasa maana yake? Lakini siku zilizidi kusonga mbele, na huku taharuki ikiwa kubwa, nikiulizwa maswali inakuwaje inakuwaje, na mume wangu naye akisema yani sikuelewi kabisa, kwa nini kutamka vitu na vikatokea. Lakini niseme siku zilisogea mbele. Modesta anasema katika safari ambayo nilizidi kuishi nakumbuka mengi sana, lakini machache ambayo naendelea kushare na wewe ni haya. Modesta anasema nikiwa nipo na mume wangu, nakumbuka siku moja yalikuwa ni majira ya usiku, tukiwa tumelala na mume wangu, niliota ndoto. Modesta anasema niliota ndoto katika dirisha na chumba ambacho tunalala. Niliota ndoto kuna watu wengi sana wapo dirishani. Na katika wale watu ambao walikuwa dirishani sikuweza kubaini sura ya mtu hata mmoja walioko pale dirishani. Lakini nilikuwa naona watu. Modesta anasema baada ya kuona hivyo katika ndoto, nilisikia sauti zao wakiwa wanazungumza. Mmoja kati ya wale watu katika kundi ambalo lilikuwa liko dirishani alisema ni wakati mwafaka ndo tumekuja kumchukua, sasa mbona hamjafanya maandalizi? Ilionekana kama kuna mtu anamtuhumu ambaye si, yani yuko miongoni mwao lakini hayupo katika lile group, labda yuko pembeni. Kwa hiyo yeye alitakiwa afanye maandalizi, lakini maandalizi hajayafanya. Sasa mimi katika ndoto ninawaona, yani sasa ninawaona katika ndoto wakiwa wanajadili ni nini hasa kinachozuia, yani kwa nini mambo hayajaandaliwa mapema. Mimi nikiwa nawaona katika ndoto. Nikiwa katika ndoto nilikuwa katika kulala, yani nikahisi kama nimesikia tena ile sauti ikiniambia kwa jina langu, amka sasa hivi, amka sasa hivi, anza kuomba. Modesta anasema basi baada ya kusikia sauti hiyo nilishtuka. Lakini Modesta anasema kati nimeshtuka niliweza kumuona mume wangu akiwa yupo ameniwekea mkono wake katika utosi, kama vile unambembeleza mtu, yani kama ananishikashika kwenye utosi. Nikamwambia mume wangu nimeota ndoto mbaya sana. Na nikamwambia kwa nini mume wangu mara nyingi nikishtuka wewe unanishika kwenye utosi wangu? Mume wangu akaniambia sina kupetipeti kwa sababu unalala kwa kuweweseka sana. Nikamwambia ni sawa, lakini mbona mara nyingi? Na Modesta anasema hii ni mara nyingi sana. Ninaposhtuka usingizini nitamkuta mume wangu akiwa macho yuko ananipetipeti, yani kama aina ya kunipa mahaba, lakini mkono wake unakuwa katika utosi wangu. Nikamwambia nimeona watu mume wangu, watu wengi sana wako dirishani, na hawa watu inaonekana wamekuja kuniua mimi. Mume wangu akaniambia unaongea vitu gani? Yaani unaongea vitu gani? Au watu wanatoka wapi? Achana na mambo yako ya kipuzi. Nikamwambia nimesikia sauti inaniambia niombe. Nataka niombe mume wangu, nataka niombe, mimi nimeogopa sana. Lakini mume wangu akaniplease, akaniambia unajua sasa hivi ni usiku. Sasa hivi ni usiku, kwa hiyo naomba tulale. Nikamwambia lazima niombe, nimeogopa sana kwa sababu ni watu wengi afu inaonekana wamejipanga kuja kuniangamiza. Akaniambia kwa kitu gani? Kwa kitu gani unajua kuangamize? Kwa nini unapenda kuongea vitu vya ajabu ajabu afu vya kutisha? Mimi sipendi. Nikamwambia mume wangu sawa, namheshimu mume wangu na nampenda sana. Basi sikuweza kufanya kile ambacho nilisikia katika ile sauti, lakini nilipata hofu sana. Modesta anasema. Modesta anatueleza haya.
Anasema basi nilimtii mume wangu na tuliweza kulala na mume wangu, huku mume wangu akizidi kunibembeleza ni cool down. Hakuna chochote kibaya, hakuna mambo mabaya, kila kitu kipo okay. Basi niliendelea kuwa na hofu, lakini baadaye niliweza kupitiwa na usingizi. Na Modesta anasema hata nilipopitiwa na usingizi tu, ile ndoto iliweza kujirudia. Yani watu vile vile wako dirishani. Wako dirishani watu na wanataja jina langu, yani mimi ndo wamekuja kwa ajili ya kuweza kunifanyia vitu vibaya. Nimekosea nini hasa, ni nini hasa mpaka nistahili kuweza kufanyiwa hivi? Sielewi. Na Modesta anasema basi nilivyokuwa katika hali kama hii, ile sauti ikaniambia tena, nimesema amka uombe. Na Modesta anasema ile nashtuka, niliweza kushtushwa zaidi pia na kelele ambazo mume wangu alipiga. Yaani nashtuka, naona na mume wangu naye alikuwa anapiga kelele. Nikamwambia mume wangu ni nini? Ni kitu gani kimetokea? Mume wangu amekwisha kuwasha taa. Yaani chumba kiko na mwanga. Nikamwambia mume wangu ni nini? Nikiona ameshika mkono wake katika paji la uso. Nini kimetokea mume wangu? Lakini nikitazama chini kuna damu zimetapakaa chumbani. Ni nini kimetokea? Nikapatwa na hofu na mshtuko, na hii ilikuwa ni usiku. Nakumbuka maneno ambayo mume wangu aliniambia. Aliniambia sentensi moja. Nenda kamuite binti yako. Kaite watoto. Isije ikaonekana kama wewe umeniua. Nenda fanya haraka. Kwa mimi ilibidi nikimbie na kuweza kuita watoto kwa sababu sijui mume wangu kakutwa na nini. Na watoto wakaja pale na sisi tulikuwa tunauliza ni nini kimetokea. Lakini mimi ndo nilifungua mlango wa chumbani, ina maana hakukuwa na mtu yoyote aliyeingia humu ndani. Lakini mume wangu akasema sielewi, nilivyokuwa nimelala nilihisi kama nasikia jasho sana. Nikahisi labda AC itakuwa imezima, labda umeme umekatika. Lakini nilipojishika nikaanza kusikia maumivu. Lakini baadaye nilivyowasha taa ndo nikaona nimetapakaa na damu. Sasa mume wangu alikuwa amekatwa katika paji la uso wake. Yaani sehemu kubwa yenye kufaa kushonwa hata nyuzi 8. Nikamwambia mume wangu, ni nani aliyekukata na panga? Ni panga, ni kisu, ni nini hiki? Lakini mume wangu aliniplease akaniambia, tulia, mimi sijui nini kilichotokea. Sijui ni vitu gani vimeweza kunikata na panga, sijui ni nini, ni kisu au ni nini. Na mimi nilikuwa usingizini. Mimi nikamwambia mume wangu, basi usikute kuna mashambulizi humu ndani. Kuna nguvu za giza humu ndani mume wangu, kwa nini tunakuwa tunaona maluelue yasiyoeleweka? Basi ilibidi tuweze kumpeleka mume wangu hospitali. Na tulivyoenda hospitali, basi daktari aliweza kumshona mume wangu nyuzi 8. Lakini ile kitu ikawa inanisumbua sana kichwani. Yaani kukatana na mapanga katika mazingira ya namna hii kumetokea wapi? Lakini mume wangu ananiambia yeye hajui kitu chochote. Na huku akiniambia au ni madudu yako ndio yananifanyia hivi. Lakini mimi sielewi, namwambia mume wangu mimi sielewi. Haya yote niliweza kuyashuhudia katika maisha yangu. Modesta anatueleza zaidi. Modesta anasema kuna siku zikapita chache tu toka siku ile tukio limetokea na mume wangu kupata matibabu. Niliweza kuona nyoka mkubwa sana mule ndani. Yaani bonge la joka niliweza kuliona ndani. Nilivyomuona nikaja nikakumbuka kuna ndoto niliota kwamba kuna siku humu ndani tutaona joka. Nilimpigia mume wangu simu nikamwambia mume wangu kuna joka. Yaani mume wangu kuna joka kubwa humu ndani. Nikawa katika hali ya kuchanganyikiwa kama mama unavyojua ukiona kitu cha hatari kama hivi unachanganyikiwa. Mume wangu akaniambia chukueni kitu chochote muweni huyo nyoka, mkateni shingo. Ndivyo mume wangu alivyosema. Na kwa sababu kulikuwa na vijana ambao wako hapa wanatusaidia kazi, kwa kuna kijana mmoja yeye ndo alienda kumuua yule nyoka. Lakini Modesta anasema yule kijana alipompiga yule nyoka na kumuua, hapo hapo kijana alipata uchizi. Kijana alianza kuongea vitu visivyo vya kawaida.
Mume wangu anakuja, tunampeleka hospitali, akachizika kabisa. Kwa hiyo tukafanya utaratibu na kuweza kumrudisha kwao. Lakini hivyo vitu vikawa vinaendelea kunisumbua kichwani, ni nini hasa? Lakini bado sikuweza kuitii ile sauti ambayo imekuwa ikinihimiza sana katika kuomba, katika kuomba, katika kuomba, katika kuomba. Bado niliona labda ni vitu vya kawaida tu vinaweza vikamtokea mtu yoyote yule katika familia yoyote ile. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Modesta.
EFM, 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 EFM.
EFM.
Hii ni safari ya ndugu yetu anaitwa Modesta akishare nasi haya ambayo ameweza kupitia katika safari ya maisha yake. Modesta anasema mambo haya yanayoendelea katika nyumba yangu yanazidi kunipa mashaka sana. Katika yoyote yanayoendelea kutokea, nilimtafuta mchungaji mmoja na kuweza kushare naye. Akaniambia hakuna unachotakiwa kufanya zaidi ya kuitii ile sauti na kuomba. Inawezekana upo katika mazingira ya hatari ambayo wewe hujui, lakini Mungu wako anakupenda na ndio maana anakupa ishara wewe uweze kuomba. Ni kukazana tu na maombi. Maombi ndio yanaweza kukusaidia. Hivyo vitu ambavyo unasema nyoka, unaona vitu vya ajabu, ukikazana na maombi hautaviona tena. Nilibeba hiyo na kusema sasa ni muda wa kuweza kufanyia kazi haya ambayo mimi nimeweza kushauriwa. Modesta anasema basi nilivyorudi nyumbani nilianza kufanya vile vile kama nilivyoambiwa. Nilianza kusali, lakini nakumbuka siku moja nikiwa katika kupiga kwangu magoti nikimwomba Mungu aweze kunisaidia basi na familia yangu. Kama kuna vitu vipo ambavyo viko kinyume na hali ya kawaida, aviondoe. Nakumbuka mume wangu akaniambia, kwa nini unaomba? Wewe ndio unaniharibia vitu vyangu. Nikamwambia, kwa nini nikuharibie vitu vyako? Angalia, kwa nini vitu vinatokea vya ajabu hapa kwenye nyumba? Kwa nini kila kitu kinaenda ovyo? Ni haya haya mambo yako ambayo analeta vitu vya ajabu. Yaani kama mimi nina ushirikina fulani, lakini kama Mungu aishivyo sijui mambo hayo kabisa ushirikina. Lakini sasa naamua kuweza kumtafuta basi Mungu aweze kunisaidia katika haya ambayo tunapitia. Lakini Modesta anasema niseme nini zaidi ya changamoto kuongezeka katika familia. Na hapo ndipo ambapo mume wangu alianza kutoka nje zaidi kwenda na wanawake mbalimbali, na Mungu aliweza kumsaidia akawa na fedha nyingi sana. Basi ndio hizo fedha wanawake wa nje walizitumia, mimi sikupata hata senti moja. Hela zote zilitumika nje. Wanawake wa nje ndio waliweza kununuliwa magari, vitu vya thamani walinunuliwa wao, lakini mimi nikiwa nyumbani nipo katika hali ngumu sana, na haya mambo yakiendelea kunisumbua kweli kweli. Nakumbuka siku moja Modesta anasema mume wangu aliniambia, unaona sasa mke wangu, wewe unakuwa unaona maluelue sana, yani unaona maluelue kila siku. Kwa nini usiende kupumzika kwa mtoto wako? Mimi niko na binti ambaye ni mkubwa na najitegemea. Nikamwambia mume wangu, sasa nikienda kupumzika ndio iwaje? Yani kati matatizo humu ndani yapo kila siku, maluelue kila siku hayaishi humu ndani. Mume wangu akasema, unajua mambo mengi yanapokusonga unahitaji muda, pata muda wa kupumzisha akili yako. Kwa hiyo ukienda kwa binti yako utakaa okay, utakaa utazungumza na binti yako, mtapika chakula, mtakula. Ule muda wa mazungumzo na binti yako, piga stori za hapa na pale, itakurudisha nomo, pengine inaweza kukusaidia ukapata utulivu fulani wa akili. Niliwaza hivyo nikasema ila kweli. Niliwaza hivyo nikasema ila kweli kabisa. Na kweli niweza kuwasiliana na mwanangu. Nikamwambia mwanangu nimekukumbuka na kuja. Akasema sawa mama, haina shida. Kweli niliweza kuchukua nguo chache na nikachukua gari yangu, nikaweza kuweka nguo zangu na moja kwa moja nitoke sasa niweze kwenda kwa mtoto wangu.
Lakini Modesta anasema wakati natoka katika lango la nyumba ya mume wangu hapa nyumbani, ile sauti ambayo hunijia mara zote iliniambia, leo unapotoka katika hili lango la nyumba hii, basi wewe kuanzia leo hautakuwa mke tena wa huyu mwanaume. Sauti ile ikarudia tena mara ya pili. Yaani mimi leo ninavyoondoka hapa ndo unaondoka, sitarudi tena kuwa kama mke kwenye hii nyumba. Yaani kama nafanya makosa sana kuweza kuondoka. Lakini Modesta anasema mimi katika kuondoka nilikuwa naona kama ni hali ya kawaida. Yaani kwamba mume wangu ameniambia nende kwa mtoto, sasa sinachukua tu nguo chache naenda kwa mtoto. Yaani ni kitu cha kawaida ambacho naamini wamama wengi wanafanya. Lakini kumbe mimi katika kile kitendo cha mimi kuondoka, ina maana ninavyoondoka ndo mimi ninakuwa naweka matengano na huyu mwanaume. Lakini sikuwa najua ni nini hasa sentensi inamaanisha. Lakini Modesta anasema mimi niliweza kwenda kwa mwanangu na mwanangu aliweza kunipokea kwa furaha sana. Na kweli tuliweza kukaa tukapika chakula tukala. Na mwanangu akaniambia, mama, ni nyumba gani ile inakuwa na maluelue kila siku? Kila kukicha kuna maluelue. Mama, kuna madudu ya ajabu mule ndani. Ndio maana mimi hata sipendi kuja nyumbani. Nikamwambia mwanangu hakuna kitu. Sasa hivi ni maombi tu tunapambana nayo na Mungu atatusaidia. Nikamwambia hivyo mwanangu. Akasema sawa mama. Kwa hiyo tukawa tuna stories hapa na pale tunapiga. Siku ile ile ambayo mimi nimeenda kwa mwanangu, ilikuwa ni majira ya saa 5 usiku. Yaani usiku wa saa 5. Modesta anasema basi nikiwa na mwanangu, simu yangu iliita mkononi. Simu yangu ilipoita namba yake ilikuwa ni ngeni, sifahamu. Lakini nikapokea simu hii. Nilipopokea nikasikia sauti ya watu wakizungumza kama lugha nisiyoielewa. Lakini Modesta anasema baadaye nikaja nikasikia sauti ikiniambia, we ni nani wewe? Unajifanya nini mjuaji? We ni nani? Nikawa namwambia mwanangu, mbona hao watu wanaongea mimi siwaelewi, yani wanaongea kitu gani? Mwanangu anajua changamoto unazopitia. Na mwanangu akasema hawa watakuwa wanawake wa baba. Atakuwa ni moja kati ya mwanamke wa baba anaanza kukusumbua saizi, hebu nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Lakini mimi sikuwa naelewa nini ambacho wale watu walikuwa wanazungumza, lugha gani iliyokuwa inazungumzwa. Sawa, inawezekana ni wanawake hawa wa nje wa mume wangu, labda ndio hivyo wanapenda kunisumbua, kunitusi, kuzungumza yote. Lakini sielewi lugha wanayozungumza. Basi mwanangu akaniambia, mama, nipe hiyo simu, nipe hiyo simu. Basi nikampa binti yangu simu. Na Modesta anasema basi binti yangu alipochukua simu alianza kuongea, niacheni mamangu, mnasikia, mkome na mkome. Nikija kukujua wewe ni nani nitadili na wewe. Mwanangu akaanza kujibizana nao, kujibizana nao. Lakini ghafla nikaona mtoto wangu ametulia. Yaani kama anasikiliza sasa ile simu. Sasa tulikuwa tujiweka loudspeaker. Mimi nikawa nataka akimaliza aniambie ni kina nani, ni mwanamke gani huyu ambaye ananisumbua usiku huu, eti kisa kwa sababu tunagombania kwa sababu ya penzi. Lakini Modesta anasema mtoto wangu katika kutulia, kimya cha dakika kadhaa, kimya cha dakika kadhaa, mtoto wangu nilianza kumuona jasho likiwa linamtoka. Nikamwambia vipi, nikamnyang'anya ile simu na ile simu ikawa imekatwa. Nikamwambia ni nini binti yangu, ndio umeongea kwa hasira kiasi hicho? Kama ni wanawake ambao ni wa babako, ni kuachana nao. Kila siku amekuwa akitusumbua hao, hawana maana yoyote. Wao wanachotaka ni nini? Si wanataka fedha. Waache wanunuliwe magari na kila wanachotaka. Wasikusumbue hao. Usipaniki siku nyingine kwa sababu ya hao. Nikawa nimemwambia binti yangu maneno hayo. Lakini nakumbuka binti yangu alichukua kitambaa na kujifuta jasho. Akaniambia, mama, yani mama, kuna kitu nataka nikwambie. Nikamwambia mwanangu, niambie, kwa nini usirudi kwa baba? Nikamwambia nirudi kwa babako? Kwa nini? Si nimekuja kwako mwanangu. Na kwa nini uniambie hivyo maneno hayo usiku saa hizi tulale? Achana na habari ya hiyo simu.
Lakini binti yangu akaniambia, hapana mama, huwezi kulala hapa nyumbani. Nikamwambia kwa nini? Yaani kwa nini mimi nimekuja kwa ajili yako? Na nimekuja nizungumze na wewe binti yangu na tuweze kuwa pamoja. Akaniambia hapana mama, naomba urudi nyumbani, nenda kwa baba. Sasa nikamuona mwanangu kama amechange. Nikamwambia mwanangu umekutwa na nini? Lakini mwanangu akaniambia tutaongea, mimi nitakupigia simu. Nilikuwa nimekuja na baadhi ya nguo nikae kwa mwanangu nipate hata kurefresh akili kama ambavyo tulikuwa tumeshauriana na mume wangu. Lakini mwanangu alienda kuchukua nguo zangu zile, akaziweka vizuri, akaniambia mama, una gari, ondoka sasa hivi, sio usiku kiwango hicho, panda gari yako nenda kwa baba. Sasa huyu ni binti yangu. Kwa hiyo nikamwambia, kwa hiyo wewe unanifukuza mimi kwako? Yaani unanifukuza mimi mama yako, nimekuja kukutembelea unanifukuza? Mwanangu akaniambia, kwa hiyo unasemaje mama? Unasemaje? Nimeshakwambia nenda kwa baba. Mimi mwenyewe mama sikuelewi na kuona tu kama zombi. Yaani sikuelewi, akili yako sielewi. Unaanza kuniambia vitu vya ajabu ajabu, mimi sielewi. Nikamwambia mwanangu, vitu gani vya ajabu mimi nimekwambia? Tukashindwa kuelewana na mwanangu, lakini nikabaki na mshangao, yani amekutwa na nini? Nikawa naiangalia ile namba, yani hii namba ilimekutwa na nini? Nini huyu mtu amemwambia mtoto wangu? Nikamwambia mwanangu, ni nini yule mtu umezungumza naye, mbona umechange ghafla? Na mimi nakujua mwanangu hauko hivyo. Lakini Modesta anasema naizungumza hii inatoka moyoni. Mwanangu alinifukuza ule usiku niondoke. Sasa nikiwa nimeingia kwenye gari nasema jamani, hivi nawezaje kumwacha binti yangu katika hali kama hii? Amepatwa na nini? Ikabidi niweze kupiga simu, nikampigia simu rafiki yangu mmoja ambaye nimekuwa nikishare naye sana kuhusu haya. Nikamueleza, akaniambia kuna nguvu pengine imemshika mtoto wako, hatuwezi jua kwa nini amekuwa hivyo. Lakini mimi nikawa nasema inawezekanaje? Yani inawezekanaje mwanangu kuchange kiasi hiki? Lakini yote juu ya yote, mtoto wangu alisema mama, rudi kwa baba, nitakupigia simu, tutaongea. Yote tutaongea, lakini nenda kwa baba. Sikujua nini hasa kinachoendelea. Lakini hii ni sehemu kati ya yale ambayo nimepitia katika safari ya maisha yangu. Haya ni yale ambayo ndugu yetu Modesta anatueleza. Nilikwambia hii ni simu kwake sauti ziki.